Toa kule, toa bora. Hiyo ni swala ya Mtume Muhammad wa Qur'an ndio walikuwa wanatuongozea, lakini inasikitisha swala ya Mtume ya ongoza Muhammad wa Qur'an kwenye wao. Akitajwa Mtume tuchangamkie fursa, ndio muda wa kuchangamkia fursa hiyo. Akili ya kwanza Sheikh Ramadhan Ibn Amir, mwalimu wa madrasa ya Al-Hashim. Inshallah.
Tumnukia penzi Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم. جنة ونعيم واسعة لمن يصلي ويسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب الله اسم الذات العليا مستدرا فيض البركات على ما له.
Lakini sasa ni akili ya pili kutoka kule Tabora. Tutasikia wenyewe Tabora kunatoka asali, karanga, mtini, mkubi au kutoka nini? Ni hapa sasa tutajua leo Matola. Karibu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Leo nitasema kweli ambayo kwetu ni halali. Leo nitasema kweli ambayo kwetu ni halali.
Sema, sema, sema.
Leo nitasema kweli ambayo kwetu ni halali. Tumsifuni habibuna, tumsifuni shafiuna, tumsifuni habibuna, tumsifuni shafiuna. Leo nitasema kweli ambayo kwetu ni halali. Leo nitasema kweli ambayo kwetu ni halali. Tumsifuni habibuna, tumsifuni shafiuna, tumsifuni habibuna, tumsifuni shafiuna. وبعد فأقول وسيدنا محمد، وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله سنية. ابن هاشم واسمه عبد بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي تقاصي في بلاد قضاعة القصية. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكفيل والقضاء. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. صلى الله عليه، وصنع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم. ذكر الله تعالى ولبى ولبى ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. وهذا سلك رفعت فرائده بيان السنة السنية. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. وأعظم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية. وأعظم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم وصفته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه، نسب تحسب العلا بحلاه، قلدت الدنيا نجومها الجوزاء. حبذا عقد سؤدد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي وارده في مورد الهنية. حفظ الإله كرامة لمحمد، حفظ الإله كرامة لمحمد، حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد زوجا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبي وأمه. صلاة سرى نور النبوة في أسارير عليهم البرية. وبدر بدره، وبدر بدره، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله المتشير. Irudishe rehema ya Ilahi, Mola Raufu. Kabri ya Bwana nizidishie harufu. Kila kinukiacho uzuri na utukufu. Nazo ni rehema na salamu watu wa karima.
اللهم صل وسلم. Asante. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. Hiyo ilikuwa ni haki ya pili kutaja nasabu ya Mheshimiwa Mtume wetu Muhammad. Hiyo ilikuwa ni nasabu yake ikitajwa na Ustadhi Baraka Matola kutoka kule Tora Moja. Asante, Mungu akulipe heri. Na huyu ni mpenzi wa Mtume kindakindaki kwa kweli, Imam Hashim Maswenda Ghazali, napatia inshallah, karibu.
Ndio. Allahumma salli wa sallim ala. Allahumma salli wa sallim ala. Sallallahu alaihi.
Subiri, subiri, subiri. Ya nuru tanawalta binuri kanawilna. Sallu ala nabi.
Ndio. Ndio.
اللهم صل وسلم عليه.
Ndio. Sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawa vijana wa madrasa Imam Hashi chini ya usimamizi wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke ndio wamewazuri kufikia hapo vijana. Kwa hiyo hongera zake, yeye mwenye jambo lake. Haya, Ghazali kwa Ghazali, baada ya kufika inshallah swala yake iendelee.
صلى على النبي، صلى على محمد، صلى على النبي، صلى على النبي. Msubali kwa Mtume Muhammad. Yeye Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم.
قديم على القادم بين الباب والعدم. قديم فلا القادم بين الباب والعدم.
وسلم عليه. صلى على النبي.
Sallallahu ala Muhammad.
Khalifa Mtume Muhammad.
Tumsalie Mtume. Sallallahu ala rasulillah. Hawa walikuwa ni Ghazali kutoka kule Madina chini ya Imam Bashir, ndio wamefanya mambo hayo, ndio umesikia vita hivyo. Wakati tunaelekea kwenye akdi ya tatu ambayo atatusomea Ustadh Rashid, muhadhiri wa zamani, ndio atakayetusomea akdi ya tatu. Kabla hajatusomea, tangazo kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwa heshima na taadhima, Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Mwanza linakuombeni na kuwakaribisheni mashehe wote, viongozi wote, walimu wa madrasa wote, wanafunzi wa madrasa wote, markazi zote, waumini wote, katika misikiti yote mkoa huu wa Mwanza, kesho siku ya Jumapili, kesho siku ya Jumapili saa 9 kamili, saa 9 kamili tunaomba sote tuhudhurie viwanja vya ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, patakuwa na shughuli maalum. Wito huu ni wito wa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Hivyo nakuombeni kwa heshima na taadhima, anataka na kuomba kama tulivyohudhuria hapa, basi na kesho saa 9 sote tulioko hapa tuhudhurie, na wale ambao hawajahudhuria leo, kesho ni mchana wahudhurie inshallah pale ofisini. Tuseme wote inshallah. Tuseme tena inshallah. Nani nani watahudhuria? Mkono juu. Usiyeinua maana hahudhurii. Watakaohudhuria mkono juu. Wote. Mashaallah. Mungu akubarikieni, na sote tumetia amri hapa, tumeapa hivyo. Sote tuhudhurie inshallah kesho saa 9 kamili tuwe ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Sheikh Rashid, akdi ya tatu. Sallallahu ala Muhammad. Watoto.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Asante. Asante.
ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية.